Utafiti na alafu unazungumza kwamba kama wengine ambao mimi sikubaliani nao wanasema katika matokeo yanakuwa karibu nusu kwa nusu. Katika utafiti wako umewahi kueleza wakati wa uchaguzi watu wangapi wanakuja kutoka bara kupiga uchaguzi? Sababu mimi binafsi nimefanya interview live Deutsche Welle, vituo viwili, kimoja Kisiwandui live. Unatoka wapi? Natoka Bunju. Hapa wapi? Mimi sijui, nimeletwa tu. Ya pili nimefanya Mtoni, kiwanda cha sigara. Wewe unatoka wapi? Sasa tumeletwa tu, sijui nani kawaleta. Lakini katika utafiti wako umeweza kukisia wangapi wanakuja kunini? Na la pili, siku zote nyakati za uchaguzi idadi ya wanajeshi polisi inaongezeka Zanzibar. Hivyo waliokuwa hapa siku zote hawatoshi. Na hili linalalamikiwa na upande wa pili, sio hao wanaitwa, sio wanaitwaje hawa ACT Wazalendo, kwamba hii kupiga kura siku mbili ili kutoa nafasi kwa hao wanaoletwa kuja kupiga kura. Kwa sababu kitu kimoja, Zanzibar ina watu milioni 1 na nini, Afrika nzima ina sijui nani 1.4 billion, China 1.3. Sasa wewe fikiri tume ya uchaguzi ya Zanzibar kama ingekuwa uchaguzi wa China ingekuwa siku ngapi kupiga kura? Halafu la mwisho Zanzibar, la mwisho naomba.
Asante sana. Umeruhusiwa.
La mwisho, Zanzibar inasifika katika vitabu vingi kwa ni very fertile. Ukipanda jiwe anasema unapata jabali. Lakini hivyo kweli kura za mwanamume na mwanamke zinaweza kuzaa katika sanduku la kura? Nasema hivyo kwa sababu Zanzibar nimeripoti ni kweli kwa Hani, Kitope na majimbo mengine idadi ya wapiga kura inakuwa wingi nyingi zaidi kuliko watu wanaoandikishwa. Asante. Nataka utafiti wako.
Umeeleweka, umeeleweka. Wa mwisho Awadhi.